Chifu Mandala, vipi ndugu?
Ya, niambie ndugu yangu vipi?
Shwari.
Shwari, niambie.
Mambo anakwenda?
Kama kawaida.
Bwana, hii wiki ni ya moto sana.
Moto fire hivi.
Eh?
Taarifa kwa umma umeona taarifa kwa umma?
Inasemaje?
Hujaona taarifa kwa umma?
Ya, sijaiona.
Haujamuona bundi kaenda kabeba jezi kaondoka. Taarifa kwa umma ile. Habari wanayo, habari wanayo, habari wanayo, taarifa kwa umma.
Kumbe yule bundi anawashiria nini?
Mpo. Waulize wapo.
Wapo.
Waambie wapo. Wataona vingi.
Wanakusikia. Wanakusikia.
Wataona vingi. Sasa umeona bundi, unajua ile bundi katoka wapi?
Katoka
Kuna kijiji kinaitwa Mbalango, unakujua Mbalango?
Mbalango.
Mbalango huko mpaka leo. Yaani huko Mbalango huko hakuna daladala, hakuna boti, hakuna mtumbu, usafiri wao ungo. Mchana watu wanapanda ungo wanaenda Mbalango.
Sasa kama ni hivyo, Mandala, mbona mmezibuka mara nne?
Shughuli hamna tena baba. Shughuli imeisha, si tunalala tu hivi, tunakunywa juisi tu hivi.
Msimkalia tena mnyama.
Tunashtuka ki. Game imeisha tayari, mtu kafa tatu.
Ah, we. Mlisema hivyo hivyo, mkafunga.
We, tunalala tu hivi, tunalala hivi. Tukishuka
Mshawaua.
Yanga kafa tatu.
Sawa.
Matokeo hayo
Mawili.
Simba kumfunga Yanga au Yanga kufungwa na Simba.
Matokeo ni mawili.
Basi ole 2 2. Mwambie ndugu yangu.
Safi. Bwana Mandala, yako mengi ambayo yanazungumzwa, lakini kubwa ni kile ambacho kimewakuta maafisa habari wa hapa Bongo wa vilabu viwili vya Simba na Yanga, Ahmed Ally na Ali Shabani Kamwe. Umesikia kesi zao kwanza?
Kesi nimezisikia na kesi zinaendelea, ni kutuliza tu tempo ya dabi, lakini ukiangalia bwana, ukiangalia pande zote mbili wale kesi zao ni za kawaida tu, ni kutuliza tempo tu ya dabi, lakini kesi hakuna kesi.
Hamna kesi kivipi?
Hamna kesi za kawaida. Simba na Yanga kuongea ni challenge, kwa sababu ukiangalia Ahmed Ally kuongea kwake anaitania Yanga, na ukiangalia Ally Kamwe anaitania Simba. Simba na Yanga ni hatani. Kwa hiyo ni challenge tumepita kutuliza tempo ya dabi, kesi hakuna.
Kesi hamna.
No case.
Kwa yale maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wafungiwe na nini
Watu wanajisumbua, tafute kazi za kufanya. Yaani watu wanajisumbua, tafute kazi za nini?
za kufanya
Za kufanya. Hamna kesi. Tuongelee dabi tu, sasa hivi dabi.
dabi tu.
Dabi ya Dar es Salaam.
Sawa.
Tunalala tunastuka, vup. Shughuli imeisha.
Mnyama kafa.
Mnyama kafa. Mnyama afe. Simba ife. Sikiliza. Tuna kila sababu si kumfunga Yanga.
Sababu ya kwanza,
Sababu ya kwanza, sisi ni wakubwa kuliko Yanga.
wakubwa kivipi?
Giant Club from Africa.
Hiyo inafahamika.
Inafahamika eh? Unajua eh?
Wanajua.
Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Yanga ni klabu ndogo Afrika. Mbona useme inafahamika?
Wanafahamu.
Inafahamika.
Inafahamika.
Kwa hiyo lazima nacheza na mtoto, nacheza na dogo janja. Yaani nacheza na dogo janja.
Sawa.
Lazima Yanga afe.
Lazima Yanga.
Sio ombi wala sio yani, lazima Yanga afe.
Lazima.
Yanga tuende kumfunga. Yanga tunaenda kumpa kisago.
Naenda kumpa kisago. Mandala, hayo maneno sio mageni hapa jijini Dar es Salaam, hapa haswa inapokaribia dabi. Mara kadhaa mmefumuka na maneno hayo hayo, ingawa mmezidi kuyatoa, lakini mara nne mtawalia Young Africans anawagonga, anawaburuza na anawatandika kwelikweli, na sisi watu tukosi cha kusema. Pengine safari hii kama mtazibuka tena na tambo hizo anazozitoa
Yanga msimu huu na Simba msimu huu, hili tu yani tunapambanisha watu. Huu msimu ukiona Simba mechi zote alizopoteza kapoteza kwa uzembe. Yanga mechi alizopoteza kapoteza kiufundi, kazidiwa kwenye ufundi. Simba anafungwa na Yanga, kafungwa kiuzembe, mpira uko posha toka, uzembe wa wachezaji wamerudisha mpira ndani. Nakosea?
Kweli.
Simba anasare na Azam, dakika zimeenda, kocha itakuwa afanye hesabu, aingize viungo wakabe, kocha kaleta uzembe. Simba anasare kule na nani wale? Na wanaitwa Fountain Gate.
Kijili anajifunga uzembe. Yaani msimu huu Simba mechi zote alizopoteza kwa uzembe, sio kwa uwezo wa timu pinzani.
Chasambi ndio alijifunga.
Unanielewa vizuri? Mechi zote msimu huu Simba anapoteza kiuzembe, sio kwa uwezo wa upinzani. Ila timu pekee katika hizi mbili, ukiona Yanga kapoteza msimu huu, kapoteza kwa kuzidiwa, yani uwezo mdogo, low quality.
Sawa. Mandala, dabi iliyopita tulishuhudia hakuwepo Elie Mpanzu. Dabi hii atakuwepo Elie Mpanzu Kibisiwala ambaye ameongeza ubora mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Pengine ndio kitu ambacho mnajivunia pia, maana alikuwepo Kibu Dennis alikuwa anasumbua, lakini sasa hivi kaongezewa chuma kingine.
Anaitwa Volcano Vometric Analyze.
Volcano?
Vometric Analyze person. Kide anaitwa Electrical Iron Person. Kitaalamu hiyo. Dipo. Uwe na PhD, uwe na elimu kubwa, uwe na usikivu mkubwa, pia uwe mtu wa Mungu.
Ndio unaweza kuelewa. Ndio unaweza kuelewa.
Ukiwa walimu mlevi mlevi kama mashabiki wa Yanga kina Mchome wale walevi walevi wale. Hujui chochote.
Hivi sasa Mchome si Simba?
Walevi wote kina Mchome hao wote kina nani wote. Yanga kina Godi Yanga walevi. Mashabiki wa Yanga 89% walevi, hawafungi Ramadhani. Mashabiki wa Yanga wazinzi.
Hiyo shoti.
Sio shoti. Mashabiki wa Yanga walevi, wazinzi, watashinda mechi. Na ndio maana kufuatilia dabi zote za mwezi wa Ramadhani Yanga hajawahi kumfunga Simba. Ramadhani zote. Yaani Ramadhani zote nazokuambia Yanga hakuwahi kumfunga Simba Ramadhani kwa sababu walevi.
Rekodi gani hiyo?
Mimi mtaalamu nakupa hiyo. Huu mwezi wa Ramadhani wote wamefungwa, majini yote yamefungwa. Majini yote yamefungwa, utamfunga Simba? Siku ya mwanamke duniani, siku ya mwanamke duniani au siku ya wanawake duniani, Yanga hajawahi kumfunga Simba kwa sababu wanawake wapo kwenye siku zao, siku ya wanawake. Sasa mwanamke utakuja kumwadhibu mume wako siku yako wakati ndio siku yako. Yanga hajawahi kumfunga Simba usiku. Yanga hiyo nakwambia mimi hajawahi kumfunga Simba usiku.
Kwani goli tano
Kitaalamu hiyo goli 5 goli kweli.
kwa mchana?
Sasa si mechi za saa 11 ikaja kuisha saa 12 jioni. Mechi ilianza saa ngapi? Saa 11 dakika 15.
Na mechi ya ngao.
Saa 11 dakika 15. She, hii mechi inaisha jioni, nyinyi mnahisi usiku, sio usiku, jioni. Mechi hii inachezwa saa 1 usiku. Mechi hii inachezwa siku ya wanawake.
Dunia.
Wanawake wana siku yao. Siku ya wanawake, ushawahi kumuona mtu na siku yako ukamfunga mmeo, mpige mmeo wewe?
Uwezi.
Yaani wewe siku yako mpige umfunge mmeo huwezi.
Sio rahisi.
Sio kitu rahisi shehe wangu.
Sawa sawa.
Mwezi majini amefungwa yote, makafiri utamfunga wewe, utamfungaje shehe?
Uwezi.
Wewe utampiga shehe, kafiri kafungwa. Kafiri kafungwa, utamfunga shehe?
Uwezi.
Never. Tunafanya hivi.
Never.
Never.
Sawa sawa. Bwana Mandala, yanaongelewa mengi mitandaoni, lakini hii dabi watu wengi wanasema kwamba huenda Simba akapoteza tena, kwa maana anaingia kwenye dabi kama underdog, kama amepoteza mara nne mfululizo, lakini vile vile kwenye msimamo wa ligi Young Africans anaongoza.
Yeah.
Unakubaliana na hili
Wewe unaamini Simba underdog kwa Yanga?
kulingana na matokeo na
Hamna. Zambi.
Zambi gani?
Mtachomwa moto kwa Mungu.
Kwa nini?
Wewe mtachomwa moto kwa Mungu ni zambi.
Zambi gani?
Zambi kubwa, epukeni na zambi. Kuiita Simba ni underdog kwa Yanga ni dhambi.
Zambi gani Mandala?
Kama vile umefanya kitendo kinyume na maumbile, ndio dhambi yake kuiita Simba. Utaenda motoni. Nyama ogopi moto?
Tunaogopa.
Sasa wewe ogopi moto, wewe unasema Simba ni underdog kwa Yanga.
Kulingana na matokeo.
Wewe utaenda motoni, ogopa moto wewe. Wewe umefunga Ramadhani.
Nimefunga.
Sasa wewe unafunga afu unaanza kuongea ongea dhambi hapo. Unataka kuingia kwenye mtego wa dhambi bure. Yanga atakuingieni kwenye mtego wa dhambi. Simba sio underdog kwa Yanga. Epuka dhambi. Epuka dhambi. Shindwa katika jina la Yesu.
Sawa. Mandala, maliza na hili. Tunaenda kwenye dabi. Kama matokeo yatakwenda ndivyo sivyo kwa upande wenu, bado lawama mtazitupa kwa viongozi?
Matokeo gani?
Kama mtafuta
Yepi? Tufungwe na nani?
Na Yanga.
Sisi sio Simba hiyo. Huyo atakuwa paka.
Eh?
Hiyo sio Simba, atakuwa paka.
Kweli?
Nakwambia huyo atakuwa sio Simba, atakuwa paka.
Basi nashukuru.
Nashukuru.